Kwa furaha tunakusanyika kusikia maneno ya Mungu na mbinguni karibu na Yesu tutamushangilia. Imba usifiwe, usifiwe, oh Mwokozi. Imba tena usifiwe, usifiwe Yesu Kristu Bwana, nitakuona ndokuamini. Oh, inafaa. Oh, siku moja, siku moja atakuchukua, tutamshangilia. Tuimbe sote, usifiwe, usifiwe, oh Mwokozi, Mwokozi mzuri oh usifiwe, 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 oh Bwana, nitakuona. Imba tena, usifiwe, usifiwe, Mwokozi Bwana, wewe Bwana usifiwe, usifiwe, oh Bwana, takuona. Tunatumaini ya kuwa siku moja tutakuona. Tunatumaini ya kuwa safari yetu ni ndefu, lakini mwisho wake ni kukuona wewe. Ingawaje tunaweza pitia shida na matatizo, ingawaje ulimwengu inaweza kutusonga na kututesa, tunaamini ya kuwa wewe mteteji wetu ungaliki hai na bado na neno la mwisho. Ingawaje safari inajaa miiba na shida, inajaa milima na mabonde, ingawaje dunia inatusonga na kutupiga vita, lakini walio wako watadumu milele, watadumu na watashuhudia matendo yako makuu. Tunaliheshimu jina lako na kulibariki. Mungu wa neema na Mungu wa baraka, usiyeshindwa, usiyebadilika, usiyegeuka, Mungu apangusaye machozi, Mungu wa neno la faraja, Mungu wa neno la neema, Mungu wa nuru na wa mwanga. Acha tulishangilie jina lako tukisema ya kuwa uko mwema, uko Mungu mzuri na mwema. Ubarikiwe Bwana kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa na furaha sana kukuwa mahali hapa. Kwanza tunamshukuru Mungu anayetuwezesha kufika mbele yenu asubuhi ya leo, kukuwa mbele ya macho yake na aliyeruhusu tufike hapa ili tuhudumie pamoja, tuimbe pamoja na tugawane neno la Mungu pamoja. Amen. Shukrani zetu pia ni kwa mchungaji na baraza lote nzima ambao wamekubali mwaliko wetu, wamekubali ombi la kanisa la 5e Selpa Uzima kukuja tumsifu Mungu na tusikilize neno la Mungu pamoja. Tunasema asante wa baba zetu, Mungu awabariki. Tunatoka kwa kanisa la 5e Selpa Uzima ambalo linaongozwa na mchungaji Mtabesha. Hakuwezeshwa kufika, alizuilika, lakini akaniambia wende kule ni kwetu, wende ukahudumie. Na nikasema ndiyo, nitakuja. Haleluya. Namshukuru baba mchungaji, sijui kama nakumbuka, Ni yeye aliyetuombea wakati tulipoombewa wazee wa kanisa na kuwa karibuni miaka 2, ni yeye alifika kutupaka mafuta. Baba, tunashukuru sana. Haleluya. Kwa majina ya kipekee naitwa Daudi Ntahira Gabriel, na kuwa mmoja wa wazee wa kanisa la 5e Selpa Uzima. Nimeoa, ninakuwa mume wa mke mmoja na watoto watatu. Amen. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Basi twende tusome neno la Mungu katika Wafalme wa Pili sura 7 mstari wa kwanza hadi wa 7. Wafalme wa Pili sura 7 mstari wa kwanza hadi wa 7. Anayekuwa na Biblia la Kiswahili na msomaji mzuri atusomee. Mimi niko na Louis Segond, ndaenda nairudia amo na Biblia ya Louis Segond, lakini kwanza watusomee katika Kiswahili. Karibu. Wafalme wa Pili 7:1 hadi 7.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Amen.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwepo watu wane wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliangalia jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kuungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Ni neno la Bwana. Amina.
Shangilia neno la Bwana. Shangilia neno la Bwana. Amen. Haleluya. Kichwa ya neno yetu asubuhi ya leo inasema Mungu wa wanyonge. Mungu wa wanyonge. Mungu wa wadhaifu. Mungu wa wasio na nguvu. Mungu wa wasiojiweza. Wakati mtu anakuwa hawezi, anakuwa mnyonge, panakuwaka Mungu mwenyewe anakuwaka wake propre ya lui, wake yeye mwenyewe. Haleluya. Hatutasema leo Mungu wa watajiri, a a. Hapana, Mungu wa bachampion, a a. Mungu wa wanyonge, Mungu wa wasiokuwa na nguvu, Mungu wa wale wadhaifu, wadhaifu ambao wanakosa nguvu, wadhaifu ambao juu ya situation fulani maisha yao inakuwa chini na zaraulika. Wale ambao wanasema wewe huwezi fanya kitu, mubatu yote kwanza wakutoshe wewe juu wewe hauko hata mubakandida, wewe kwanza utoke.
Hauremplir macritère, ule Mungu ndio tutaongelea. Bwana tusaidie sana. Historia tunayoisoma ni juu ya Nabii Elisha. Nabii Elisha aliyekuwa mtumishi wa Mungu. Wakati hii Israeli na Samaria ilikuwa inaangamizwa ama inateswa na Washami ambao mfalme wao ni Ben-Hadad. Alikuwa anatawala, anasonga sana Israeli, anasonga sana Samaria, alikuwa anawatesa na kuwasumbua. Watoto wa Israeli wakasikia vitu vinapanda, wakasikia hawawezi weza, wakasikia hatuwezi supporter hivi. Akafunga maentrées zote za mumungini, akafunga mafrontières zote, hakuna kitu kuingia Msamaria, hakuna kitu kutoka, hakuna chakula kuingia, hakuna chakula kutoka. Njaa ikaingia katika mji. Samaria ikapigwa na njaa, ikapigwa na mateso, wakasumbuka, wakalia, mpaka watu wakaanza kula watoto wao. Njaa ikakuwa nyingi mpaka batu wanaanza kula mavi ya pigeon, mpaka watu wanaanza kula vyenye haviwezekani. Niseme hai, watu wanaanza kula kibudongo hapa kwetu, watu wanaanza kula mayani yenye haikuliwake. Juu ya nini? Hakuna chakula, hakuna gisi ya kufanya. Watu wakalia, wakasononeka, wakaangamizwa. Mfalme akasema hivi wa Israeli, mfalme wa Samaria mwenyewe anatuletea ululote ni mtumishi wa Mungu Elisha. Juu kwa ajili yake ndio maana Ben-Hadad amechukua uamuzi huu. Ni yeye anatuma tunateseka na kufanya nini na kuangamizwa. Sasa mie ndaua Elisha asionekanaki tena, mie ndamumaliza kwanza, mwende mumulete saa hii. Unajua katika nchi vinakuwaka hivi, vitu vikiendeka mzuri, banasema watumishi ya Mungu wanawina juu ya ile kazi, banawinia mkazi ya Mungu. Na vitu kama vinaharibika, batasema wanakosa kazi ya kufanya. Hapo ndio wanabeba kitu yote kukichwa yao. Inakuwa sababu ndio biko ba responsable ya mabaya ama maovu ambayo inatupata. Biblia inasema lukaangukia Elisha kama nabii wa Mungu, aseme mumuue, mumulete hapa. Elisha kwenye alikuwa ndani ya nyumba akaambia watumishi wake, ninasikia sauti ya mulio ya mwendo ya mtu ambaye anatumwa na mfalme na anakuja ili aniangamize, lakini msimufungulie, fungeni mulango, mumusukume asiingie. Ule bwana sana kuya tafuta mtumishi wa Mungu, kumbi Mungu alikuwa alishaandaa njia ya kutokea tu asaidie Samaria. Alikuwa alishaandaa njia watapitia tu afanye nini? Asaidie Israeli waondoke katika maovu na mabaya ilikuwa inawakumba. Elisha akatoa unabii akasema hivi, kesho kwa saa kama na hii mimi nawatangazia chakula itashuka bei kwa milango ya Samaria. Chakula itashuka bei malangoni pa Samaria. Mchele hamutaitafuta, maragi hamutaitafuta, punga hamutaitafuta, vitu vitashuka bei mpaka mwe peke mutasema ataonaka chakula ya hivi. Na wa 100 francs ataemea, na wa 50 francs ataemea. Penye walikuwa pale mtu, Biblia inasema pana mtu aliyekuwa mtumishi wa mfalme ambaye mfalme alikuwa anamtegemea sana, na mkompare na ministre wa économie, na mkompare na ministre wa finance, na mkompare na conseiller mu cabinet ya président mwenye anajua ma indicateur socio-économique ziko je, mwenye anajua gisi vitu vinaharibika, gisi njaa ishatesa watu, mwenye anajua na mfalme hana solution kwa hii situation. Akasimama mbele ya mtumishi wa Mungu akamwambia Elisha, hata Mungu afungule madirisha ya mbingu, hata Mungu afungule milango ya mbingu, Mungu afungule depo zote zinakuwa mbinguni, vile vyenye unasema jamais haviwezi kutimilika. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mpendwa, ome upinge, ome usozane na mtu kuliko utie Mungu mubuwerewere yako, kuliko utie Mungu ndani ya upumbavu wako. Hapana kuchanga Mungu muvyako, hapana kutia Mungu muvyenye wona waza viwezi wezekana, Hapana kusema na kwa Mungu haviwezi wezekana. Aseme hata Mungu afungule madirisha ya mbingu, jambo kama na hili haliwezi wezekana. Wewe unajua kwenye depo za Mungu zinakuwaka. Bwana tusaidie. Nani mwenye anajua kwenye depo za mbinguni zinakuwaka? Stoke ya mbinguni wapi kwenye nakuwaka? Sa Yesu alikulishaka watu 5,000 kupitia samaki 2 na mikate 5. Wewe ulikuwaka?
Hapana.
Eske unajua vilitoka wapi? Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu anaambia Petro, nenda ukatoe samaki, ukatoe pesa ndani ya samaki. Unajua mwalitia ile franga mwele kinywa ya samaki.
Hakuna.
Juu upinge useme hata Mungu afungule depo za mbinguni, depo zako zinaweza isha, depo za dunia zinaweza isha, depo ya mbinguni haishake.
Amen.
Depo ya mbinguni inaweza jirenouveler kila siku.
Amen.
Hata Mungu ajaze vitu dunia mzima, c'est juste une goutte d'eau dans l'océan.
Amen.
Hamuyagusa hata kumali ya Mungu, hamuyagusa hata kuutajiri wa Mungu, hamuyagusa bado kwenye Mungu anaweka.
Amen. Amen.
Aseme hata mbingu zifunguke, haviwezi wezekana. Elisha akamwangalia akamwambia, mpendwa, weye gisi unakatala, utaona kwa macho yako, lakini kukula hautakula. Bwana tusaidie. Haleluya.
Amen.
Ni wangapi wanaishia tu kuona baraka za Mungu, hawafikie kukula kuzile baraka? Juu ya nini? Walishindwa kuamini tangu mwanzo.
Mm.
Walishindwa kutegemea Mungu tangu mwanzo. Unakuwa unaona tu baraka ni za bafuase, hazifikake kwako. Unakuwa unaona tu utajiri ni ya wengine, haiko kwako. Ngawa ni kwa jirani, hapana kwako. Wakati unashindwa kuamini, wakati unashindwa kutumainia Mungu, hawezi kula kitu ya Mungu, maana pasipo imani haiwezekani kumupendeza Mungu.
Amen.
Pasipo imani haiwezekani kupendeza Mungu.
Amen.
Kuwa na imani hata kama vitu haviwezekani.
Amen.
Uwe na imani hata kama indikatere zote ziko kuruji, zinakwambia usipime, wewe amini Mungu. Biblia inasema juu ya Ibrahimu, aliespere kwa Mungu au-delà de toute espérance. Alitumainia Mungu ingawaje matumaini ilimkataza asiendelee na kutumaini. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe utaona hautakula. Wewe utaona hautakula. Nabii wa Mungu anapana délai 24 heures. Il faut miujiza ifanyike. Haleluya. Kesho kwa saa kama na hii, wale manabii waliendaka wapi? Bakupana precision, bakusema kitu na napana na délai. Hapana tu kusema siku zenye zinakuja. Hapana tu kusema Mungu atakuinua. Ndio, Mungu atakuinua, mais jusqu'où? Ae, vitafanyika namna gani? Ambia mtu Bwana anasema hivi, mwaka kesho muda kama na huu utakumbatia mtoto, na Sara akakumbatia mtoto.
Amen.
Ambia mtu Bwana anasema mu miaka 2 na miezi 3 utaolewa, na ule mtu anapoolewa atasema pana Mungu anayesema kweli, pana Mungu anayesema kupitia watumishi wake.
Amen.
Mais banabii benye tuko nabo leo ni ba matendance, ni ba kutenter chance. Mama uko na mimba, mimi naona unazala, ka uzale mwanaume utazala mwanamke. Na nani mwingine mimi naweza zala kama iko mumambo wale wawili? Niambie Bwana anasema utazaa binti, na wakati ninapojifungua ule binti nimkumbatie mikononi mwangu.
Amen.
Nitasema pana Mungu asikiae maombi, pana Mungu anasemaka kweli. Elisha anasema dans 24 heures munichunge, kesho chakula inaingia Msamaria. Il fallait sasa Mungu yeye mwenyewe ajiarrange dans sa grandeur, dans sa puissance, katika mamlaka yake, katika uweza wake, lile neno la mtumishi litimilike. Lile neno la mtumishi wa Mungu lifanyike, litimilike.
Amen.
Acha nikwambie, mtumishi wa Mungu anaweza kuambia neno même dans son inconscience. Kama alisema sawa mtumishi wa Mungu, lile neno litatimilika.
Juu Mungu iko nyuma ya neno lake ili alitimize.
Amen. Amen.
Iko nene nyuma ya neno lake alitimize. Chakula ilifo ingie Msamaria. Nani mataleta chakula? Frontiere zinafungiwa, maadui wanazunguka Samaria, hakuna kwenye kitu itapita. Njia za Mungu hazichunguziki. Njia za Mungu haziko njia zetu. Shie banadamu tu tufanye kitu, tunaendaka na macalcul, tunakamata calculatrice, tunaanza 1 plus 1 égale 2 plus 3 égale 5. Okay, hii 5 avec hii taux yenye iko leo ile niko tafuta fanya havitawezekana. Unashindwa kufanya juu ya taux, juu uko mwanadamu. Mungu yeye akwaki na taux. Ah ah. Mungu yeye akwaki na délai. Ah ah. Hakuna contrainte yenye namukataza asitende. Akikusudia kutenda juu ya mtu, akikusudia kutenda juu ya kanisa, milango yote inafungukaka wazi.
Amen.
Hakuna kenye kinaweza pinga mapenzi ya Mungu isitimiliki.
Amen.
Sikia sasa venye Mungu atafanya. Mie nilikuwa na waza juu chakula ingie mungini, bataita batu ya fake. Mwende mulete fédération des entreprises bakuye batuambie aenjo tunaweza négocier tutoe chakula kwa voisin ingie kwetu. Tuite kwanza ba spécialiste, ba prof bakuye, ba spécialiste bakuye bafanye maétude, aenjo tunaweza pata chakula. Ah ah, Mungu haiko maétude zenu. Mungu haiko macalcul zenu. Mungu haiko mubile vyake, njia zake ni njia zake. Mungu iko na njia propre à lui. Mungu iko na njia zenye ziko za kimungu.
Amen.
Sikia nikwambie, kama Mungu anakwambia atakufanyia kitu, ataifanya avec sa propre méthode.
Amen.
Ataifanya na njia yake. Hakukwambia umsaidie. Hakukwambia abasaidie Mungu. Mnajua vile? Oh, ujisaidie na mbingu itakusaidia. Inakuwa wapi mu verset biblique? Oh, ujisaidie na mbingu ah ah. Ile ni yetu ya kutiana moyo. Kama Mungu anadécider kutenda kitu, ana besoin ya mtu, ana besoin ya kitu. Kwa kulisha Elia, Mungu aliordonner corbeau, kunguru, leta chakula, leta mkate, leta nyama, bebea mtumishi wangu wa kule. Nani mwalipiga ile chakula? Nani mwalichoma ile nyama? Nani mwalipiga ile mkate? Mbingu zikisema zikushughulikie, zinashughulika mu méthode ya kimungu, munjia ya kimungu. Biblia inasema palikuwa na wakoma waine. Wakoma wangapi? Waine, quatre lépreux. Njo benye Mungu atatumikisha kwa kuleta jibu katika Israeli. Batu benye abahesabiki, batu benye abaonekani, batu benye banazarauliwa, batu ambao wanatupwa nje ya mungini. Katika Israeli ilikuwa ukigonjwa ukoma unakuwa unatupwa nje ya mungini, habawezi tena kukuhesabia kama mtu, habawezi tena kukuhesabia katikati ya wengine, banakutupa nje juu usiambukize wengine. Mpendwa, huko hapa jamaa ilisha kutupa, jamaa ilisha ukatalia, jamaa inasema weye hauko tena wetu, jua uko na kitu ya kupana. Mumaréunion unaleta tu domo, unasema tu mingi na hauna kitu, uko na maformule mingi na mashauri mingi na hauna kitu. Acha nikwambie asubuhi ya leo Mungu anasema atakupitia weye juu alete jibu kwa jamaa, atakupitia weye juu alete jibu kwa kanisa, atakupitia weye juu abadilishe maisha ya walio wengi.
Amen.
Wakoma waine wako nje ya muji, quatre lépreux. Ningelipenda Mungu atumikishe wa professeur d'université, ça se comprend, inaeleweka. Ningelipenda Mungu atumikishe ba intellectuel, batu wenye pesa, inawezekana pale vingieleweka. Mungu anaenda tumikisha batu baine. Mungu apiganake juu ya bwingi ya batu au juu ya bwingi ya jeshi. Hapana. Aliambia Gideoni, aba basoda bote benye uko nabeba 32,000 utababeba wapi?
Mimi sipigane na bamingi, wende upunguze Gideoni. Kusa Gideoni alisema mara hiyo sinjo kuplanifie échec mbele ya wakati. Aemi naweza tayarisha maskari kisha Mungu anyambie ni wengi sana. Mungu apiganake na bwingi.
Amena.
Mungu apiganake na bwingi. Juu ukishinda muwingi utasema nguvu zangu zimenipa ushindi. Utasema diplôme yangu ndio iliniqualifier. Utasema nguvu zangu, connaissance yangu, français yangu mrefu ndio ilinipa kibali. Hapana, Mungu anapendaka atumikishe méthode zake yeye mwenyewe.
Amena.
Watu waine ndio wenye Mungu atatumia kwa kuokoa taifa. Tena watu gani? Wakoma, wagonjwa, mwenye kutembea ni problème, mwenye hawezi vala godio, si bataenda njo kuba adui kwenye basoda biko na mabunduki, njo kwenye banatafuta enda. Eske munaelewa ile neno pale? Wakoma, bagonjwa, bazaifu, benye habana nguvu, hawezi hata nyangula 5 kilo, hawezi hata tembea distance ya mrefu, hawezi vala godio, hawezi vala bottines. Sasa huyu mwenye anashindwa na godio ataweza nini? Daudi mbele ya Sauli sasa wanamuvalisha maarmes, wanamuvalisha, anapima kutembea. Bandugu, mimi sikuzoeaka vya hivi. Anapima kutembea, silaha za hivi sizizoee. Sauli akasema, we mwenyewe unashindwa kunyangula silaha, utaweza pigana na Goliati? Utaweza pigana naye? We mwenyewe unashindwa vala casque, utaweza pigana naye? Njia za Mungu haziko njia za wanadamu.
Amen.
Njia za Mungu haziko njia zetu, haziko hata kidogo. Tusikuwe na limiter Mungu munjia zetu. Calcul yetu ikitushinda, tumwambie Mungu, mie mimi nashindwa, mimi nakuachia hivi. Kama shi akili yetu inaisha, tusitie Mungu mumupamufu yetu, tusitie Mungu mumadhaifu yetu. Tumwambie Bwana, hapa calculatrice inaandika erreur, mie mimi nashindwa hivi, mimi nakuachia. Lakini kusema havitawezekana, nyamaza kimya, ujibie Bwana, wewe wajua.
Amena.
Watu waine ndio wenye Mungu atafanya nini? Atatumikisha. Bale watu balikuwa nje ya mwingine. Juu kama unagonjwa ukoma hata kuacha mpopulation usiambukize wengine. Iko sa COVID, mnakumbuka COVID? Mnasababu COVID hapa tu juzi hapa ilitutatiza shote na makashine. Hakuna tena kuingia mkanisa, hakuna tena kusalimiana na mikono. Tushasababu desa tu hapa. Aho. Isirudi yake tu. Mwenye mutoke nje. Sasa batu wenye biko nje banatupwa, batu wenye banakataliwa, bazima wanakosa chakula. Eske benye biko nje ya mungini njo batapata chakula? Benye biko mumungini ba ayant droit banakosa kupata vitu. Eske benye biko nje, benye balitupiliwa, benye balikataliwa, eske njo batakumbukiwa? Kwenye mumungini ndani batu wanaanza uza mavi ya pigeon, batu wanaanza kula kindongo, batu wanaanza kula benye bikuliwake. Sasa mwe benye muko nje ya mungini, nani wenu watawakumbuka? Hawa wandugu walikuwa condamnés kukufa, walikuwa condamnés kumalizika, walikuwa condamnés kuishia kule nje na maiti yao itakuja zikwa baadaye. Lakini mimi napendaka Mungu mwenye anaenda tafuta mwenye banatafuta maliza, mwenye bashasema huyu déjà mutayarishe kaburi yake, huyu déjà mwanze panga vitu kunyumba, huyu déjà hakuna tena kitu kitafanyika. Calcul za mwanadamu zinafika kwa mwisho. Mungu anasema muniachie dossier na mie niingie sasa, na mie nianze sherehe. Wakati Mungu anaingia mu terrain, vitu vinabadilika. Mwenye walikuwa anasema atakufa anafanya nini? Anaishi na anasema nitatangaza matendo makubwa ya Mungu.
Amena.
Wakoma waine, quatre lépreux.
Biko nje, banaanza raisonner juu ya situation yao, banaambiana hivi: ewa vitu viko nguvu, depuis tulikuyaka huku hatuyapata wayambo, hatuyapata kutupatia chakula, na mabaki ni walikuwa tutupia sawa kuyalala, hatuionaki tena, tutafanya je? Banaanza zungumuzana. Mpendwa, wakati vitu vinakuwa nguvu, wakati situation inachange, mateso inapita, inafaa kupata muda wa kuzungumuza na kufikiri. Wakati unachukua muda wa kufikiri, Mungu anaweza angazia akili yako na unapata nini utafanya kwa kutoka katika ile shida.
Amen.
Mara kwa mara Mungu anatumia muda wetu wa kutafakari, muda wetu wa kufikiri, muda wetu wa kuzungumuza, na jibu, njia inapatikana kupitia hiyo. Wandugu walikuwa wawezi, walikuwa mu mateso, lakini walichukua muda wa kuzungumuza.
Amen.
Banaanza ambiana, tutafanya namna gani? Umoja anasema turudie mumungini. Mwingine anamwambia tukirudia mumungini, njala iko kule, tutakufa. Umoja anasema tubakie hapa kwenye tuko. Mwingine anamjibia tukibakia hapa tutakufa. Sasa tufanye namna gani? Banawaza, banawaza, solution moya ni kwenda kukambi ya maadui njo watafutia kujibu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Solution moya banapata ni kwenda wapi? Kambi ya maadui, kambi ya Washami, njo wataenda tafutia ko solution.
Amen.
Ushenda tafutia uponyaji kwa mwenye anakutesaka. Haleluya. Isha kufikia uwaze useme kwa adui yangu njo ndaponea, sitakumaliza tu, atakuponda ponda na maiti yako haitaonekana. Lakini kama Mungu iko na jambo la kufanya, anafanyaka meme roho za maadui, anazigeuza, anazikamata, anaziponda, anaziponda, anaziponda. Anasema kama unachezaka usicheze na huyu moya.
Amen.
Wakati Danieli wanamtupa ndani ya tundu la simba, simba zilikuwa njaa, simba zilikuwa na hamu ya kukula. Malaika akashuka akaambia, mbona gusaka gusaka iko ya mwisho kugusa. Huyu mama ataingia humo ni sumu.
Amen.
Mukipima kumukula hako kifo mutakufa. Mukipima kumugusa mutaona venda bafanyia. Simba zikasema à vos ordres chef, tunasikia.
Amen.
Kimya mpaka sa Danieli aliingia. Danieli akatoka mula akasema pana Mungu.
Amen.
Utasema zile simba zikuwa na njaa. Sasa wale maadui waliwatupa mule ndani, walibakamataka hai. Biblia inasema simba zikaruka yulu, zikabarécupérer, abayafika chini bashaisha zamani. Haleluya.
Amen.
Acha niseme kitu pale. Aseme si nous rentrons dans la ville, kama tunarudia mumuji, njaa iko ndani ya muji. Muji, kurudi ndani ya muji ni passé. Ni vitu vyenye vilishapita. Ni vitu vyenye haviko sasa, ni vya zamani. Juu balikuwa mumuji zamani bakawatosha. Aseme tukirudia mumuji tutafanya nini? Tutakufa na njaa. Acha nikwambie mpendwa, usiruhusu passé yako, usiruhusu échec za jana ziendelee na kamata maisha yako. Usiruhusu kushindwa ya jana iendelee na kukuzuia kutokuendelea mbele. Usiruhusu kukufa ya jana, njaa ya jana iende na kuzuia na kusema usisonge mbele. Jamais. Ya jana imepita, ya leo ni ya leo, ya kesho ya jua Mungu.
Amen.
Aseme tukibakia hapa nako tutakufa. Kubaki hapa c'est le présent. Kubakia hapa ni muda wa sasa. Njoo kwenye niko, njoo kwenye tuko. Situation iko namna gani? Vitu vinaharibika. Présent Inapana description ya situation actuelle, inakuambia gisi vitu viko kwa sasa, toisha kwa ku 28, chakula haipatikani, batu hawapokei, hakuna makazi, masomo ilipanda, nyumba zinapanda, shamba hazitoi tena, kila kitu inakuwa cher. C'est le présent, lakini présent haiwezi zuia Mungu kutenda.
Amen.
Na usibaki kwa muda wa sasa, piga macho mbele kwenye Mungu iko napenda uende.
Amen. Ndio.
Verset 4 inasema hivi, ile le Deux Rois chapitre 7 verset 4, tutilie hayo pale baba. 4 inasema hivi, ndiyo
Sema hivi. Mstari wa anasema tukisema tutaingia mjini,
tukisema tutaingia mjini, njaa inayala kule.
mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Aha.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Soma, rudilia pale baba, twende.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Louis Segond anasema hivi, tafadhali, allons nous jeter dans les camps des Syriens.
Amen.
Twende tukajitupe munini.
Mukampi la watu.
Endelesha baba.
Wakituhifadhi hai tutaishi,
Kama wanatuacha tuishi, tutaishi.
wakituua tutakufa tu. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Aseme tukirudia mwingine tunakufa, si ndio pase?
Ndio.
Tukibakia hapa kwenye tupo tutakufa. Tuangalie sasa kule mbele. Kule kwenye maadui wako kuko possibilité mbili. Soit tukufe, soit tupone. Na tukipona kuko mikate, kuko chakula. Alors, acha maisha yetu idépendre na mapenzi ya maadui zetu. Sijui kama nasikilika. Avenir yetu tunakubali idépendre na mapenzi ya maadui zetu. Vyenye maadui wanapenda kutufanyia ndio vitatutokea. Kama adui anapenda kutuua tutakufa, na kama adui anapenda kutuishi tutaishi. Twende tujitupe mukambi za maadui zetu. Haleluya.
Amen.
Twende tujitupe mukambi za maadui zetu. Adui si kazi yake ni kukutesa.
Ndio.
Adui kazi yake ni kukusumbua. Adui kazi yake ni ukose amani, ni upoteze kila kitu yenye uko nayo. Lakini adui mwenye Mungu anatayarisha kuponyeshe, Mungu anabadilisha vile vyote.
Amen.
Olia kutesi anaanza kubembeleza. Olia kusumbue anakuwa rafiki. Olia kuue yeye anakupatia strategie za kukimbia. Olia kufanyia mabaya, Mungu anamuoblige akutendee mema. Ndio maana Yusufu aliambia wakaka zake, mulifikiria kunitendea mabaya, lakini Bwana ameyabadilisha kuwa mema.
Amen.
Vous avez médité de me faire du mal, mais Dieu l'a transformé en bien.
Amen.
Est-ce que pana Mungu ambaye Mungu, pana mtu ambaye Mungu amebadilisha mabaya ya maadui ya kuwe mema kwake asubuhi ya leo?
Amen.
Hakuna ingine solution. Twende tujitupe mukambi ya maadui zetu.
Amen.
Unasikia imani ya hawa ndugu? Haleluya. Unasikia imani ya hawa ndugu? Biko yulu sana. Biko yulu sana. Batu bazai bakoma baine. Hapana kundi ya batu bakoma. Benye hawawezi weza tembea. Benye habana nguvu. Asema a kufa tutakufa tu. Twende tujitupe. Inafaa kujifunza kuchukua risque pamoja na Mungu.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Il faut apprendre à prendre des risques avec Dieu. Inabidi kupima pamoja na Mungu. Hata kama hauyajua nini tatokea, hata kama avenir ingaliki incertain, hata kama kesho
Julikana bado. Ukisikia tu mwea kuwa unaweza pima, pima pamoja na Mungu. Essaye pamoja na Mungu. Mungu anapenda watu ambao wanachukua risk ya kuanza kitu pamoja na yeye.
Amen.
Hata kama uyajua résultat itakuwa namna gani, we essaye tu, we ni kuanza, Mungu anajua nini itafata. Haleluya. Problème tunapendaka Mungu atuambie kila kitu avant tuanze. Mungu, hii nyumba mimi nataingia mo itakuwa eh. Eske huyu ndio Bwana mulinipatia wala haiko yeye? Bo unaanza macalculs, macalculs, macalculs. Ah ah. Fais un pas avec Dieu. Fanya hatua pamoja na Mungu. Kuna wakati Mungu anachunga ufanye hatua ndio alete nuru kwa hatua ya kufuata.
Amen.
Haleluya. Wakati Joshua anatafuta kuvuka Yordani, aliambia makuhani nini? Makuhani, mubebe sanduku ya agano na mufike mbele ya Yordani. Kabla Yordani haijapasuka, tieni miguu yenu ndani ya Yordani. Muujiza yenye Mungu alifanya na Musa kupasua maji kupitia fimbo hakuifanya na Joshua. Joshua aliambia makuhani, mweye mulobane kwanza njo Yordani ipasuke.
Amen.
Shie tunachunga Yordani ipasuke njo tutie migulu, haitapasuka. Bwana tusaidie, haitapasuka.
Amen.
Tia mguu wako ndani ya Yordani, pima kutia mguu. Unapotia mguu, Mungu anafungua njia. Zaburi nasema neno lako ni taa kwa miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Wakati unaanza tembea, hatua nuru inaonekana, hatua nuru inaonekana. Mungu ni Mungu wa nuru, me nuru ya mwenye iko natembea, hapana mwana ikala fasi moja,
Amen.
hapana mwenye iko na chunga bamuletee. Tembea, Mungu atafungua hatua.
Amen.
Aseme twende tujitupe. Tunachukua riski ya kufanya nini? Ya kuenda katikati ya maadui. Wanachukua uamuzi, batu waine bagonjwa benye habawezi, banaanza tembea. Kama balikuwa na vitesse gani mi sijui. Neno Biblia inasema hivi, waliamukia asubuhi na mapema. Haleluya! Waliamukia asubuhi na mapema. Wewe mwenyewe unapenda usingizi, pole sana, kuko benye vitakupita. Wewe mwenyewe unashindwa kuya kumapambazuko juu ya kupenda usingizi, pole sana, kuko benye vitakupita. Hawa wandugu walijua stratégie, tuamukie asubuhi asubuhi, twende wapi? Twende tuanze safari. Mungu anabarikiaka mtu mwenye anamukia asubuhi, mtu mwenye analamukia mapambazuko, mtu mwenye achelewaki ibada, mtu mwenye iko kwa wakati, marandevu kwa wakati, hapana ya kuchelewa. Kuwa analamukia. Kama ni kutafutia watoto, lamukia. Kazi inaanzaka 7h, wako kuya 9h, 8h. Kazi ya baba yako ile. Sasa watakufukuza, oh, nilijaribiwa, nilijaribiwa mchungaji, ulijijaribu mwenyewe. Haukujua chunga kenye Mungu alikwambia. Kama kazi inasema 6h juste mkuu hapa, 6h ukuwe mlupango. Hapana, njoo unatoka kwako. Unaona gisi tunachelewa répétition na ndio tunachelewa na mkazi namo watakufukuza. Na usikie lilia hapa maombi. Haleluya. Amukia asubuhi na mapema. Wandugu wanaenda wanaenda wanaenda. Biblia inasema saba anafika kukambi ya maadui, kukambi ya Washami, abaone mutu. Banachungulia, banona camp iko vide. Banasema ya hii ni stratégie, balijifuchika juu bakuye batukamate mateka, batuzunguluke, batupige tangulia. Sasa tukue prudent, tusingiengie ovyo ovyo. Banachungulia, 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 abaone mutu. Asema ah, utipe munakuwa na akili sana, munakuwa na mayele, ukapenda utukamate wazima, utatua huu. Umwe anasema bwana, oye koya ya twende tu. Banaingia, banafika, banapita barrière, banapita barrière, banaingia mukambi, hakuna mutu.
Banaangalia kotu mapunda, mafarasi, banaangalia armema iko pale, chakula inajaa, kambi iko vide, hakuna kitu kenye Mungu anatayarishia mtu. Mungu anatayarishaka kila kenye kinahitajika.
Amen.
Kama Mungu anasema atakupatia kitu na kuchekeshe, wewe unakuya na mikono unaingia mnyumba yenye bashajenga yenye kila kitu iko ndani. Kama Mungu anapenda fanye nini? Akuchekeshe, akudirigini.
Amen.
Mpaka unasema eske na hivi vinakuwaka? Ndiyo vinakuwaka kama Mungu anapenda. Bandugu banakuya banaingia mukamp, habaone mutu, bakuta kila kitu gisi balikiata na njo kiko. Nini ilituma babatu basikutaniwe maadui pale? Biblia inasema Mungu alifanya hivi. Sabiko na kuya anatembea. Ndio maana Mungu anakuwa wajao wa ndugu. Wokovu wa Mungu hatujui kwenye natokeaka. Hatujui kwenye natokaka, ni kama upepo. Uko nachungia Mungu kunoro anatokea kuside, uko namchungia kuweste anatokea kuweste, uko namchungia juu anatokea mbudongo. Mungu kwenye anapenda kutokea anatokeaka na bamfungie njia.
Amen.
Abamfungie njia.
Amen.
Yesu aliambia Nikodemo aseme ni kama upepo, utasikia tu mpepeo iko, haujui inatoka wapi, haujui kwenye iko naenda. Njo Mungu ule.
Amen. Amen.
Saba ndugu biko natembea, batu baine bagonjwa, je pense que banapaswa tembea pole pole. Mimi nabaza bakukuwa presse, biko natembea pole pole. Mungu akafanya nini? Ile hatua yabo, ile mulio ya miguu, Mungu akasema ndapigana bila kujipresente kutera, ndakimbiza maadui bila kuona mweko wapiganisha, ndashuka nibasambaze bila kuona mwenye anawapiganisha. Ushaona mwenye iko nakimbia na kuna mwenye iko nakimbiza mtu. Vile ndio Mungu anakimbiza maadui zetu. Mungu anakimbiza, unashangala anaanza kimbia na anaanza kuletea balibebaka vyote. Papa, telefoni yako hii nilikuibaka, papa nguo yako hii nilibebaka, haiko mie yule mwenzetu, mie unisamee, sikukuwaka mubile. Mungu alimgusa akafanya nini? Arudishe ile mulio ya miguu, ingawaje haina kilo, haina sauti. Mungu akasema ndaitumikisha sawa vile arme, ndawatumikisha sawa vile bombe. Wewe uko natembea ko tu normal, uko napita tu kawaida, uko natembea kwa njia sawa, kumbi mukambi ya madui madega ndio uko nafanya. Kumbi mukambi ya madui uko na bomola vitu, unaharibisha vitu, unatentuna, unaangamiza madui. Bandugu biko wanatembea, biko naongea, eske huko tuko naenda tutapona vraiment? Eske huko tuko naenda tutapata chakula? Mwingine anamwambia bandugu, mie sijui kumadui kaka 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 kaka. Hey. Madui wanasema musikie mzuri. Ile sirena alilia wapi? Aseme hey, ngambo ya kule kwenye watoto wa Israeli wako. Unajua mbele ya kuriposte ifo ujirasiria kuwa uko na arme ya yulu kushindia yenye adversaire wako alipiga, sino watakumaliza. Mbele uriposte, jiangalie mzuri kama silaha zenye uko nazo zinaeneana na za adui wala zinapita adui, sino watakuponda. Bashami wanaangalia mudepo, wanasema depuis hii mulio ilianza lia, hatuna hii arme huko. Depuis hizi arme zinaanza lia, hatuna hizi arme humu. Bandugu, na ni kweli tu abangi kuwaka na zile arme, migulu ya watu njo arme, bangitosha wapi? Bangitoshele migulu wapi? Migulu yenye Mungu ye peke anaamplifie.
Amen.
Migulu yenye Mungu ye peke anatilia ampli de puissance, anatilia mabafe, utakimbia tu. Utakimbia hata ukuwe nani. Bangitoshaka zile arme wapi zenye Mungu ye peke anaingilia mulabo? Acha Mungu apigane kwa ajili yako asubuhi ya leo. Acha Mungu apigane kwa ajili yako asubuhi ya leo. Watu wanakuona mdhaifu, watu wanakuona huna nguvu. Aliye ndani yako ni mkubwa kuliko.
Aliye ndani ya ulimwengu. Wanasikia mulio, wanasikia kuku kuku. Sijasikia vinalia, ndugu, mnihurumie, siwezi jua bien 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 gisi bombe zinaliaka. Banasikia vinalia vinalia vinalia. Komanda wa armée anasema jamais depuis minakuwa kama armée siyasikia kamulio ya hivi. Hapa tukipima kuriposte tunamalizika. Article 15, débrouillez-vous, kila mtu akamate njia yake. Bakoma banakimbiza bapapa ya mandevu, bakoma bagonjwa bazaifu benye habana nguvu, banakimbiza basoda formés, banakimbiza baspécialistes, banakimbiza watu waliojifunza vita. Acha Mungu anayanoti akupiganie, acha Mungu wa uzima awe Mungu wako. Banakimbia, banakimbia. Kinachonishangaza, pourquoi Mungu akutumikisha watu wakubwa wa professeur benye biko na uwezo kupata solution? Pourquoi Mungu akuleta ba conseiller makabine? Pourquoi Mungu akuleta watu wakubwa? Mungu anapotaka kutumikisha watu wadhaifu, cha kwanza anapendaka ageuze mudhaifu awe mwenye nguvu, mudhaifu ageuke mwenye nguvu. Kitu cha pili anapendaka convertir incapable akuwe capable. Muda mwingi balisema hautaweza mjamaa, muda mwingi balisema hii nyumba itakushinda, muda mwingi balisema hii masomo hautaiweza. Na kutangazia asubuhi ya leo, Mungu wa Israeli ndiye Mungu wako, atakuwezesha. Mungu ni Mungu mwanabadilishaka. Simoni anakuwa Petro. Simoni anageuka kuitwa Petro. Baba, ututilie kule Mathayo 16, 17, 18. Tutaisema tu, tutaisoma. Matthieu chapitre 16, 17 à 18. Yesu anaita wanafunzi, anawaambia, biko naniita niko nani? Aseme weye uko nabii moya hivi, weye uko tu Elia, weye uko nani? Yesu anawaambia na mie niko nani kwenu? Petro anapata ufunuo, anasema wewe ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anamjibia, anamwambia Simoni, si mwili wala damu imekufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia siri hiyo. Sasa akamwambia neno moja, jina lako ni Simoni, lakini tangia leo utaanza itwa Petro, na juu ya jiwe, juu ya mwamba nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitashinda kanisa. Simoni ni mtu wa kutetemeka, Simoni ni wa kuchegera, Simoni ni mdhaifu, Simoni ni wa kuyumbayumba, lakini Petro ni shujaa. Petro ni jiwe, Petro ni mwamba, Petro ana nguvu. Mungu akugeuze asubuhi ya leo, uliyekuwa Simoni akufanye Petro, uliyekuwa uwezi akuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama tumuombe Mungu. Simama tuombe Mungu. Sijui uko mdhaifu mu situation gani, mu domaine gani, sijui uko mdhaifu namna gani, lakini asubuhi ya leo nakuja kukwambia pana Mungu wa wadhaifu, pana Mungu wa wanyonge, Mungu wa wakoma, Mungu wa wasiojiweza. Awe Mungu wako asubuhi ya leo. Awe Mungu wako mchana wa leo. Utakapotoka hapa, kila mtakuona aseme ya kuwa tangia unaanza ingia muna yote umebadilika, na wewe utasema Mungu wa wadhaifu amenitembelea, Mungu wa wanyonge amekuwa Mungu wangu. Walinda yatima na mjane wa kumbuka, wanaonewa wewe unawatendea. Aliyetasa
Aliyetasa wamfanya mama wa watoto,
unaona ni lazima Imba tena, walinda yatima,
Walinda yatima na mjane
oh, wanaonewa, wewe aliyetasa,
Aliyetasa wamfanya mama wa
oh, naona
Naona ni lazima nikusifu.
imba ulipasua,
Ulipasua njia kwa bahari ya Shamu,
oh, shangwe
maji wa dunia na
la dunia Imba ulipasua njia kwa bahari, oh, shangwe
maji wa dunia
Kabla mchungaji hajatuombea, enda kumwambia Mungu, niko mdhaifu mudomene fulani. Hii magonjwa niko nayo inanifanya niwe mdhaifu. Shida ya mpangai niko nayo siwezi jitosha mwenyewe. Madeni za watu zenye niko nazo zinanifanya kuwa mdhaifu. Ndoa yenye niko nayo niko mdhaifu, sitajitosha mwenyewe. Shomaji yenye niko nayo ni budhaifu. Butasa yenye niko nayo ni budhaifu. Enda kumwambia Mungu, wewe ndio tumaini langu, wewe ndio msaada wangu, wewe ndio nguvu yangu, wewe ndio tegemeo langu. Paza sauti yako, mwambie Bwana akumbuke udhaifu wako, akumbuke udhaifu wako katika jina la Yesu Kristo.
Oh, asante Yesu, Bwana wa majeshi. Ya
Haleluya, haleluya. Angalia huyu ambaye ni tasa, Mungu mkumbuke.
wezesha tena, wezesha tena,
Angalia huyu ambaye hajapata mume, Mungu mkumbuke.
wezesha tena.
Angalia huyu ambaye anaibika, anasononeka, Mungu mkumbuke. Bupangai na mutesa, Mungu mwone huruma.
Oh Yesu wewe
Busimi na mutesa, Mungu mwone huruma.
ya
Shomaje na mutesa, Mungu mwone huruma. Huyu ni mnyonge, huyu ni mdhaifu, Bwana msaidie, Bwana mkumbuke, Bwana mwone huruma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kumbuka watoto wako, kumbuka taifa lako kwa jina la Yesu. Karibu mchungaji kutuombea.
Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, katika ule uwezo uliotupa tunasimama hapa tukiombea taifa lako Bwana.
Wewe ni wewe katika jina Bwana Yesu Mungu,
Unatembea nyuma ya neno lako ulitimize.
taifa lako Mungu,
Wewe ndio Mungu wa wanyonge.
taifa lako Yesu,
Hawa ambao wamesimama ni alama ya unyonge, ni alama ya unyonge Bwana.
Yesu, Yesu Mungu wetu, Mungu wetu, wajalie
Upanga imewafanya wanyonge, madeni imewafanya wanyonge, magonjwa imewafanya wanyonge, kuonewa imefanya wanyonge Bwana.
katika jina lako Yesu, lako
Hiki na kile kimewatuma wamenyongonyea. Wewe uliyepigania Samaria, pigania taifa hili ambalo linasimama tarehe ya leo Bwana, usimame tena upande wao. Asante Mungu kwa kuifanya. Asante Mungu kwa kutenda. Ulitenda juzi, ukatenda jana, na leo ngali unatenda. Utende tena Papa. Historia ya maisha ya hawa uyabadilishe, kama vile ulibadilisha njala ikakimbia kwa punde moja, kufumba na kufumbua njaa ikaisha, kufumba na kufumbua haya magonjwa yaishe, hizi shida zikome.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tupige mahali Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu, zinyamazishe kabisa kwa neno lako hili Mungu, bali tena Bwana wa mbinguni, ulipolikoma njaa ikaisha, wakapata kibali Bwana.
Asante Mungu kwa kupigana. Kwa neno lako Bwana, maisha ya huyu ibadilike leo. Kwa neno lako unyonge uishe leo Bwana. Bendera isimame, ulete jina mpya,
Tunataka Bwana na sisi kanisa lako Bwana, ugeuze historia ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
ulete historia mpya. Mungu wa wanyonge ni wewe. Pigana wanaopigana nasi, shindana na wanaoshindana nasi.
Sifa kwako Mungu wa mbinguni, sababu utaonekana, utapigana vita vyetu, vitangaze vituo vyako, uonekane Yesu Masia,
Vita vyetu tunakupa vyo Bwana, vita vyetu tunakupa.
Leo uvibebe Bwana.
Tupigane Baba, vita vyetu vichukue Baba.
Maadui wetu wasikizishe ngurumo, wasikizishe shindo, wakimbie, waache, waache utajiri wao nyuma, waache vya kwao vyote nyuma, waache silaha zao zote nyuma.
Wewe unyamaze kimya, wale wote ambapo Mungu ambaye angali anatenda, waone Bwana yote atendaye katika Yesu Kristo.
Ile ile ambayo walipigana nao juu yetu igeuke yetu Bwana.
Tunakuita Mungu pigane vita Mungu, inuka utupiganie, inuka utupiganie siku ya leo.
Asante Mungu, maana mchana wa leo kwa neno lako mambo yameenda kubadilika katika jina la Yesu.
Inuka Yesu.
Amen.
Amen.